Haikuwa rahisi kwa Yusufu, kulikuwa na matukio.
It wasn't easy. To Joseph, There were situations.
Mwambie mwenzako, acha Mungu apige tukio.
Tell your neighbor that let God strike you with a situation.
Mungu ana njia nyingi sana za kutusababisha
God have a very different ways and many ways to let us reach where we are going.
tufike tunakokwenda, lakini sio njia za kupendeza.
But it's not a very pleasing ways.
Umeona?
Have you seen that?
Upako uliofichika ukamchukua Yesu mpaka msalabani.
A hidden plan took Jesus until cross.
Kama dunia ingejua yeye ni mwana wa Mungu kweli, wasingemsulubisha.
If the world would have known that he is a truly son of God, they would have never crucified him.
Upako uliofichika lazima upite kwenye hali mbaya kudhihirisha ulimwengu kwamba wewe ulikuwa wa kweli.
The anointing, the hidden anointing, you must pass through hardship to manifest that you are truly and a genuine one.
Tukio la zito, kavuliwa nguo, kapigwa.
A very shameful situation.
Lakini akipelekwa huko, Mungu anampa jina lipitalo majina yote.
But if you will be taken somewhere, God will give him name. The great name more than any other name.
Unaweza ukapata jina lipitalo majina ya mabinti wote wa ukoo wa kwenu,
You can have a name, the one that are more than any other daughter's name, but has and must be a situation.
lakini kwanza liwepo tukio.